Swali lingine linasema ikiwa mke amemchoka mumewe kwa sababu ya tabia zake mbaya ya kuchukua pesa za watu na kuwa na tabia ya kusema uongo sana mpaka mke hana mapenzi tena na mumewe kwa sababu akifahamishwa harekebishiki, hajirekebishi. Je, mke huyu akidai talaka na lakini baada ya kumaliza eda ya talaka akaendelea kukaa katika nyumba ile ile ya mumewe kwa sababu ya watoto na yeye mume anaishi humo humo, hakuna tatizo? Jawabu ni kwamba akidai talaka hakuna mushkila kama ndio hivi, na kashaonywa sana na hasikii. Mwanamke anayo haki kudai talaka kwa sababu ya madhambi makubwa yote yale. Ikiwa mwanamume anafanya madhambi makubwa yote aina yote na hataki kurekebishika, basi mwanamke anaweza kudai talaka. Kwa hivyo huyu anafanya madhambi makubwa, kusema uongo ni madhambi makubwa, kuchukua mali za watu madhambi makubwa. Kwa hivyo anaweza kudai talaka, lakini kukaa humo humo kwenye nyumba inategemea tena. Ikiwa hapatakuwa na khalwa, hawatokaa peke yao katika kipindi chochote kile, hawatokaa peke yao, itakuwa watoto time zote wako, mama yao akiwa pale na watoto wapo wakati wote, na watoto hao ni wakubwa, sio watoto wadogo yani, watoto wakubwa, basi atakaa humo humo. Ikiwa watoto washakuwa wakubwa, washakuwa ni bado watoto wadogo, au watoto kuna wakati hawapo, wako skuli, mbakisha mwanamke tena mwanamume mule, hilo halijuzu. Kwa hivyo watazama hali watoto wawe wakubwa, na baada ya kuwa watoto wenyewe ni wakubwa, basi iwe kila wakati watoto hao wapo, mama yao anapokuwepo hapo na watoto wapo, umefahamiana eh? Na ikiwa haikupatikana hilo, iwe baba haingii kabisa katika nyumba hiyo ikiwa watoto hapo. Ikiwa hapatikana hayo, basi ataishi, hakuna mushkila. Lakini kinachokatazwa ni khalwa, baada ya kuwa eda ishamaliza tena, hakuna tena si mke wake tena, hana haki yote na hawezi kukaa naye peke yake. Wallahu tabaraka wataala a'lamu wa ahkam.